Mheshimiwa mbunge wangu Mbatia kwa jinsi alivyofanya kampeni chafu, hakunitendea haki. Ni kweli alikuwa anasema kwamba mimi ni mgonjwa, hakuna alikuwa anapinga naumwa, lakini kwa nini anatembea na ugonjwa wangu? Ni haki? Au Mrema ni mzee? Je, mzee hatakiwi? Mzee hafai? Kwa hiyo akawahamasisha watu kunikataa, kuninyanyapaa. Hilo ni kosa, hiyo ni dhambi aliyofanya, ambaye anatakiwa ungame kwa rubuni au wazee kwa kuambia Mrema ni mgonjwa. Ugonjwa sio kitu chenye sifa. Mrema ni mzee, kuwa mzee sio kosa. Sasa wasione mtu anapenda CCM. Kwa sasa CCM inaongozwa na Rais John Joseph Magufuli. Ndio yeye alijua ni mgonjwa tangu mwanzo wakati wa kampeni, akanipenda bure. Warubuni watu, anawaambia Mrema astaafu, akae nyumbani, aangalie wajukuu, aangalie watoto wake na mke wake. Mimi yeye ataniletea sukari, yeye ataniletea majani ya chai. Ninachoshangaa na kusikitika, tangu amepata huo ubunge hajawahi kuniletea hiyo sukari aliyoahidi. Kwa hiyo kama anaweza kaahidi kitu cha uongo na hajaniletea hiyo hata nusu kilo, hata hiyo majani ya chai. Kwa hiyo nasikitika sana mbunge wangu Mbatia kwa uongo wako. Watu walifikiri kwa kuwa ni mbunge angeniletea hata mfuko kila mwezi, lakini hata kilo moja hajaleta. Namtaka atimize kauli yake, la hivyo nitavua nguo. Kwa sababu gani? Kwani amerubuni watu? Kwani ameahidi kitu ambacho hatekelezi? Yeye anajua sasa nakula nini, na anajua hata kazi ya rais alionipata nafanya kwa imani, sina mshahara, sina posho, lakini najitosa, najitolea. Yeye hata kuchukua ule mshahara sasa na zile posho, mbona kwanza, mbona na yeye ni mgonjwa?
Mheshimiwa Mrema, una mpango wa kugombea?
Nachotaka tu, namtaka kumsaidia rais wangu John Pombe Magufuli. Ndio sababu naona ninatembea nchi nzima kumsaidia rais huyu